Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bwana ameweza hapa kuja na kuandika. Sasa sijui jamaa yuko serious au jamaa anatania. Lakini amejitokeza hapa kwa Zuchu na kuja na kuandika tarehe ambayo imepangwa na familia ya Zuchu na Diamond Platnumz kufunga ndoa. Inawezekana ikawa sio harusi, lakini wakafunga ndoa. So unajua ndoa unaweza kufunga alafu baadaye ikafuata harusi eh? Yeah, kwa hivyo manake imetajwa hapa tarehe Baba Levo ameweza kuiandika ya Zuchu na Diamond Platnumz kufunga ndoa. Tunakumbuka kwenye ile video ambayo Diamond Platnumz pamoja na Nandy walikuwa kule Dodoma, na Nandy akaweza kuulizwa na Nandy akaweza kumuuliza Diamond kwamba unamuoa lini Zuchu, na Diamond Platnumz akasema namuoa mwaka huu kabla ya Ramadhani, namuoa mwaka huu kabla ya Ramadhani. Na Diamond Platnumz akapinga na Nandy na shahidi akawa ni Mwijaku ndo aliyekata. Mwijaku akaja baadaye akafanya interview akadai, anasema yeye kipindi hajakata alimuuliza kwanza Diamond Platnumz kwamba utaingia kwenye ndoa ukiwa na huo uchafu wako, kwa sababu anadai kuwa Diamond Platnumz ana uchafu mwingi, makando kando ni mwingi na ni mengi, hawezi kuingia kwenye ndoa kama huo uchafu ambao Diamond Platnumz yuko nao hajauacha. Manake inavyoonekana ni kwamba Diamond hajatulia. So Mwijaku anasema kabla hajakata alimuuliza kwanza kuwa utaingia kwenye ndoa na huo uchafu wako. Diamond akasema ila hilo nalo neno, ila Mwijaku muongo. Sasa Baba Levo bwana amejitokeza hapa na kuja na kuandika tarehe ambayo imepangwa na familia ya ndoa ya kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambapo Baba Levo amekuja na kusema tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, akaweka emoji ya kibinti hapa kinacheza, alafu na jamaa akiwa kwa nyuma, alafu na emoji za kucheka. Tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, kabla ya Ramadhani kufika, ambayo itakuwa ni mwezi wa tatu mwanzoni, Diamond Platnumz atakuwa ameweka chuma ndani. Huyu akaja akasema Baba Levo bwabwa, kwa sababu kwamba Baba Levo ndoa sio, kwa sababu kwamba mdanganyeni. Anasema kwamba binti wa watu aendelee kutafutia babako pesa, Wasafi hamna muoaji hapo. So huyu hapa anachokisema ni kwamba Zuchu aendelee kudanganywa tu, aendelee kufaidisha ile Wasafi. Anasema lakini Diamond Platnumz hawezi kumwoa. Huyu akaja akasema kwamba anasema it is Zuchu concert. Akasema kwamba Baba Levo wewe unahudhuria kikao cha mwisho, wewe unahudhuria kikao cha mwisho, ulienda kula hela za betting. Anasema tarehe 30 au 31 Februari 2025. Sasa huyu hapa anasema Baba Levo alihudhuria kikao cha mwisho tu alafu akaenda kula hela za betting, lakini tarehe iliyopangwa ni tarehe 31 mpaka tarehe 30 na au 31, tarehe 30 mpaka 31 Februari 2025. Kwa sababu kwamba tuacheni, hatutaki hizo story tena, mwacheni msanii wetu jamani apumue, peace and money. Yakaja sasa kwamba wewe Nyampua, hebu tuondolee hizo kiki za kipumbavu hapa. Anasema kwamba hampendagi kumwona Zuchu msichana wetu akiwa na amani, mpoje nyie? Yakaja sasa pia kwamba kuna nini jamani, kwa sababu kwamba Baba Levo, hebu punguza mdomo, kwa sababu kwamba Baba Levo mnaanza tena, nyinyi mnataka watu wakeshe Wasafi tena. Yakaza pia kwamba hii tarehe na Tanasha Donna Oketch aliambiwa hiyo hiyo na Diamond. Yakaza pia kwamba oh my Sheila. Yakaja pia kwamba jamani, kwa sababu kwamba shughuli tunayo na tunatamba nayo. Yakasema pia kwamba unalinda ugali wako sio? Kwa sababu kwamba Tuahidi utahama naye, anasema tunangoja kwa sababu kwamba oh, aise siku hiyo Chunya kutakuwa na Chunya stand up comedy. Anasema si utakuja na wewe uchekeshe Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli. Akaja akasema ila anayemvarishaga bwana Zuchu ipo siku atanyongwa. Anasema hiyo tight ya Violet alafu kaibana. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa naitafuta hii comment ise. Huyu sasa kwamba sema Zuchu bwana ni mrembo, tumpeni like zake. Kwa sababu kwamba ila walioanza kuona tight imebanwa ndo wamefanya wengine turudie kuangalia hizo picha. Kwa sababu kwamba kwani hukuona mwenyewe kama kabana? Umesikia hiyo nyimbo? Unajua maana ya I don't care? Anasema Zuchu ajali, vyovyote mtakavyoongea nyie ongeeni tu, she don't care. Kwa sababu kwamba kwani hakuona mwenyewe jamani kuwa kama kabana? Umesikia hiyo nyimbo lakini anasema kwamba unajua maana yake. Amerudia comment huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba yes, you don't care, ila hicho kitaiti na huto tuhirizi hapana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, da Zuchu umemodoa tight. Kama uelewi kinachoendelea gonga like. Huyu akaja akasema kwamba bustani kazi kweli kweli. Anasema Zuchu mpaka anamondoa tight. Huyu akaja akasema katoto ka mwaka 2000, my favorite star in whole of East Africa. Maish mashallah. Anasema kwamba Zuchu you always, Zu you always, kwamba you Zu always and forever. Can you please leave Tanzania for kwamba leave Tanzania, the people they are no good. Yakaza pia kwamba huu we don't care, kwa sababu kwamba Zuchu kuna nini tena jamani? Hiyo tight ya buku mbili Zuchu umeibana jamani, kwani ni kubwa? Yakaza kwamba huyo fundi aliyekupunguzia hiyo nguo amekufanya ukae kienyeji.